Mimi kwanza nimefurahi sana kwa sababu wakati napata hii habari kweli ndo nilikuwa niko kwenye mishemishe za kuoa kama mnavyojua. Mambo ni mengi, sijatulia, lakini kwa sababu mimi ni shabiki wa Nandy na hata hivyo yeye mwenyewe anajua pia. Mara nyingi wanashabikia sana ngoma zake na nini, kwa hiyo niliposikia kuna jambo kama hili nikatamani kushiriki na ndio maana leo niko hapa. Mimi niseme tu kitu kimoja kwamba mimi sina haja ya kujielezea kwa chochote kile, yani sio kwa kuimba, sio kwa kufanya show, yani mimi ni biashara ambayo imekamilika. Kwa hiyo kikubwa tu wana Kigoma wasubiri burudani. Mimi nipo, nitaingia pale na nitafanya mabala yangu kwa sababu magoma ni mengi. Muona, nishukuru kupata hii nafasi na nikija hiyo siku nitafanya kama ninavyofanyaga jamani, na kikubwa tu niombe wana Kigoma kwamba hiyo siku wanapokuja kwenye show waje na vidaleki, kwa sababu vidaleki vitakuwa ni vingi na Nandy ataimba singeli sana, yani tutaimba naye sana singeli Nandy. Kwa hiyo waje wana Kigoma kwa wingi pale, au sio bwana? Mimi nawapenda sana, naomba niseme karibuni katika hiyo siku ya hilo tukio.
Mimi hapa nimesimama kama host, lakini kazi yangu unaijua, na hiyo ndio ambayo inaniweka hapa mjini. Kuna watu hapo wengine wanajiuliza kwamba sasa Dulla, kwa sababu watu wengi tulikuwa tunamuona Dulla yuko upande ule pale WCB sana, watu wengine wanaisikia hata kama Dulla kama kasajiliwa WCB, lakini ndio hivyo kama wengine wanavyojua kwamba hajasajiliwa.
Kabisa.
Watu wengine watakuwa wanajiuliza imekuwaje tena Dulla jamani Nandy Festival, kati kama anaonekanaga yuko sana kule.
Mimi kwa upande wangu labda niseme kitu kimoja, kitu ambacho watu hawajuagi. Mimi bwana, mimi ni msanii na yes, na naposema ni msanii ambaye mimi sijasainiwa WCB. WCB ni familia kama ilivyokuwa familia yangu ya Nandy Festival na familia yangu ya nyumbani na familia nyingine. Kwa hiyo sioni tatizo lolote kwa sababu hiki ninachokifanya ni kuwapa burudani mashabiki zangu. Mashabiki zangu mimi hata wakinihitaji upande wa AliKiba, wakinihitaji upande wa Harmonize, wakinihitaji upande wote, mimi nitaenda kuimba nao na kucheza nao kwa sababu ndo sehemu ya maisha yangu, ndo sehemu ya muziki wangu. Kwa hiyo Wamigal inabidi uelewe hivyo. Basi wanangu mnifungue niondoke, mimi nichasema sijui chochote. Kuna verse moja bwana inasemaje ile verse ile? Kusema kweli Baba Levo kwa uchawa na staili taji, japo Nandy kapenda ila nenga sio muoaji.
Wewe utaharibu biashara wewe.
Baba Levo bwana, ile nyimbo bwana mimi naipendaga sana, unajua. Tuimbe verse ya kwanza, verse ya pili mnataka? Ya pili eh? Sawa, tasema yote ila kwanza weka sira chini. Yaani kusema kweli majizo na chibua wapendani. Mimi nasema kweli nyi msije kuniua. Hebu kwanza nilegeze kamba. Akusema kweli Kiba kuimba najua. Na uchebe bado mshamba. Kusema kweli Baba Levo kwa uchawa na staili taji. Japo Nandy kapenda ila nenga sio muaji. Basi nasema ya mwisho msiniazibu, Ruby bado anampenda kusana anapata tabu. Nasema ya mwisho msiniazibu, hasira zako ni sala ila Paula kwa sababu. Basi Kigoma mnifungue niondoke.
We. Bwana harusi wa moto sana, mambo ya honeymoon hayo. Huyu alikuwa ni Dulla Makabila, lakini waandishi wa habari mtazipata zaidi kwa interview za pembeni, mengi kutoka kwa Dulla na kuhusiana na Nandy Festival Kigoma.
Ya No Stress Tour. Meneja akatupigia simu kwamba tukishafika Dar es Salaam atahitaji kikao na sisi. So tulivyopata wasaa kwa kukutana naye, akatujulisha swala la dada yetu Nandy kwamba ana tour yake Nandy Festival na alikuwa anatuhitaji. So kiukweli kwa namna moja nyingine sisi pia tulikuwa tuna mikakati ya hatua zetu. Yani tulikuwa na bado, yani kuna asilimia kama chache bado hatujazimaliza. Ila kwa heshima ya Sister Nandy, kwa heshima ya meneja Moko, Walivyotufuata na kutuelekeza uhitaji wao kwetu ni mkubwa sana na wanatuhitaji kwenye hili. Tulikuwa hatuna sababu ya kulipokea hili kwa mikono miwili na kuhakikisha kwamba tutakuwa naye bega kwa bega, sio tu Kigoma, bali tumemwahidi kabisa kama atatuhitaji zaidi, basi mpaka tunaimaliza hii Nandy Festival, sisi tupo tayari kuwa na yeye Nandy. Yes.
Nice, nice. So huyo ni Twaha ambao unaunganisha kundi zima la Mabantu, and we got Mu. Mu pia atazungumza kwa upande wake.
Kwa mimi sina mengi ya kuongea, but tunamshukuru dada yetu Nandy kwa kutupa kibali hiki, na na imani insha Allah tunaenda kukifanyia kazi na Watanzania wataona kwa nini Nandy alitupa nafasi kama hii kuwepo katika tour hii. Yeah.
Okay, ni mara yenu ya kwanza kwenda Kigoma.
Yeah, hii ni mara yetu ya kwanza, hatujawahi kufika kabisa Kigoma.
Waambie watu wa Kigoma unawatazama kupitia vyombo mbalimbali vya habari, kitu gani special ambacho Mabantu mnawapelekea kule?
Cha kwanza kabisa niliuliza kwa meneja Moko kwamba hii show tunaenda kuifanya itakuwa ni ya club au itakuwa ya stadium. Akanihakikishia kwa 100% hizi show zote zitakuwa za stadium. Kwa hiyo nikamwambia kabisa sisi bwana, kwenye show za club kuna show zake zinakuwa za club, ila kwenye show za stadium nafikiri tunaelewa bara letu. So tunataka tumuoneshe kwamba dada Nandy na uongozi wake mzima kwamba kutupa hizi nafasi hakuwa wrong. Cha kumhakikishia tuhakikishe majukwaa yake ya Nandy Festival yawe imara, kwa sababu tunataka tukafanye kitu ambacho inshallah kitapendezesha Watanzania, hata yeye pia kitapendezesha hata mwakani na miaka mingine inaendelea, aseme kabisa kwenye tiketi ya kwanza kabisa basi awafikirie Mabantu. Yes. I got you.
Asante sana, asante sana. Walikuwa ni Mabantu, lakini ninachoamini ni kwamba kama mnavyoona ndugu zangu waandishi wa habari na wanataka habari, kwa hiyo itabidi mwatafute pia kwa ajili ya interview ya mmoja mmoja waweze kupata kile ambacho wanakitaka kutoka kwenu.
Oh yes.
Oh yes.
By the way, we all know kwamba Mabantu kama nilivyozungumza kwamba ni moja kati ya kundi bora ambao wanafanya vizuri sasa hivi kwenye hii new generation.
Yeah.
Na kuwakumbusha tu ni kwamba na Nandy Festival nimeishuhudia 2019 na haijawahi kufanyika club. Inafanyika kwenye uwanja, stadium. So naamini kwa mikoa ambayo mmebahatika kwenda kuipata Nandy Festival, show ya Nandy Festival, mtashuhudia.
Unajua Ami, tumemwaga maneno, sisi ni watangazaji, ni wazungumzaji, lakini Mabantu wamekuja kupiga story, hawajalipa bill. Kuna watu wanawatazama wanataka kujua Mabantu wanaimba nini. Hebu waimbe kidogo kwa ajili ya kupata kuwahakikishia wakazi wa Kigoma kitu gani wataenda kuamsha kidogo tu.
Si wanapenda kumbe.
Sasa kwa introduction.